Watu watakutambua kwa vile unavyozungumza. Watu watakutambua kwa kama wewe ni mcha Mungu au si mcha Mungu kwa yale yanayotoka ndani ya kinywa chako. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwanamke mzuri sana, unaweza ukawa una vyovyote vile ambavyo Mungu amekuumba, lakini kama ndani yako huna uchaji wa Mungu ni sawasawa na kazi bure. Ni lazima ukubali Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ni lazima ukubali Roho Mtakatifu akufundishe. Ni lazima ukubali Roho Mtakatifu aongoze hatua za miguu yako. Ninajua kwamba yawezekana sio mkamilifu sana, lakini kadiri unavyosogea na kuja mbele za Bwana, Mungu anaondoa baadhi ya vitu ndani yako na kuachilia vitu vyake ndani yako. Anaanza kukutengeneza kwa ajili ya kukufanya kuwa chombo mikononi mwake. Huwezi ukatia divai mpya kwenye kiliba cha zamani. Kwa kama ni Abigaili ambao tunamcha Bwana, ni lazima kuna vile vitu vya utu wa kale viweze kuondoka juu ya maisha yetu. Itakusaidia nini ukapata kila kitu kwenye uso wa nchi alafu ukaikosesha nafsi yako? Kwa hiyo unaposogea mbele za Bwana, maana yake unaruhusu Mungu aondoe yale ambayo ni mapenzi yako na kuachilia yale ambayo ni mapenzi yake ndani yako. Lakini kumcha Mungu ni kuyatenda yale ambayo ni mapenzi na makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Nimezungumza hivyo. Kumcha Mungu ni kujitoa kikamilifu, kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Kile unachokipenda ndicho utakifanya kuwa ni cha thamani juu ya maisha yako na kukifanya kuwa cha kwanza juu ya maisha yako. Kwa hiyo ina maana unaposema kwamba ninampenda Mungu, unaposema kwamba ninamcha Mungu, tutaangalia vipaumbele vyako juu ya maisha yako. Je, vipaumbele vyako ni Mungu au vipaumbele vyako ni vya kwako? Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wakisema Abigaili mkesha, je, kipaumbele chako ni Mungu au kipaumbele chako ni kitanda? Na ukizingatia kwamba hali ya hewa sasa hivi inaongea, mtu unasikia baridi, unasikia nini? Kwa hiyo unaona kwamba ngoja nipumzike kuliko kwenda kuyatenda ambayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kumcha Mungu ni kumfanya Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako, kwenye kila kona ya maisha yako.